Roho wa Kristo anasema na wewe kwa habari ya macho yako, kwa habari ya fursa ambazo zilipita katika maisha yako na hakuziona, kwa habari ya namna kuzimu ilivyozuia usisimame kwa karama yako na kipawa chako. Leo Bwana anatenda. Hebu sema, kipofu tangu kuzaliwa. Rudia tena, kipofu tangu kuzaliwa. Soma pamoja nami sura ya 9, naanza kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu anaendelea na kusema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Hebu sema, mimi ni nuru. Rudia tena, mimi ni nuru. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafinyanga tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana ya Siloamu ni aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Hebu sema, ninafanana naye. Rudia tena, ninafanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Yehova, ninabariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Gusa wasichana, gusa wavulana, wake kwa waume, kwa neno lako lenye nguvu. Nami ni chombo, sauti yangu ni sauti yako, nikinena umenena. Niko tayari Yehova, naziungamanisha mbingu za mbingu kwa damu ya mwana-kondoo, ili uokoe, ili uponye, ukomboe, ufungue, uvingirishe, ubadili historia ya mtu mmoja hapa, ya kijana huyo, ya dada yule, ijulikane ni wewe kwa damu ya mwana-kondoo. Utukufu na uweza na mamlaka vina wewe milele iliyopita na milele ijayo. Na mimi sijitwalii utukufu, umestahili wewe, uweza ni wako Yehova. Tamalaki wale malaika wa msaada, wale malaika wa vita washuke, watakaogusa, watakaomimina maji na ile damu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Twaweza kuketi. Kipofu tangu kuzaliwa ndio kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo. Kipofu tangu kuzaliwa.
Biblia inasema mtu huyu alikuwa kipofu hata umri wa mtu mzima, miaka 40, kipofu akiwa tumboni mwa mama yake. Haleluya. Kipofu ni mtu wa namna gani? Je, ni mtu ambaye haoni? Naam, kipofu anaona. Ninasema na mtu mmoja ambaye ana macho lakini haoni, ambaye ana masikio lakini hasikii. Hebu fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako. Unaona nini? Unaona nini? Haleluya! Kwa hivi kipofu huona nini? Kipofu huona nini? Giza. Uliwahi kujiuliza ya kwamba mtoto akiwa tumboni anaona ama ana upofu wa macho? Mtoto akiwa tumboni anaona, lakini anaona giza. Yupo mtu mmoja hapa ambaye baada ya kuzaliwa hali ana macho ya kuona, lakini dunia, ulimwengu kwake ni giza. Na Yesu akasema, muda wote nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Pokea nuru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walimuuliza wanafunzi wake, maana imeandikwa ya kwamba kwa dhambi mwanadamu huhukumiwa. Dhambi ni mbaya, dhambi inaleta mateso. Je, ni nani aliyetenda dhambi? Ni wazazi wake? Maana imeandikwa katika Torati ya kwamba yeye huwapatiliza wana na wajukuu wa wote watendao mabaya, huwapatiliza maovu yao. Je, ni huyo ama ni wazazi wake? Uliwahi kujiuliza ukisoma andiko hilo, je, mtu huyu aliyekuwa kipofu tangu tumboni mwa mama yake alitenda dhambi akiwa tumboni mwa mama yake? Kama ni yeye, je, ni kwa namna gani akiwa katika tumbo la mama yake miezi 9 alitenda dhambi? Na imeandikwa, wacheni watoto wadogo waje kwangu, hakuna aliye tumboni akatenda dhambi, wala aliyezaliwa akiwa mtoto akaandikiwa dhambi. Maana yake ni nini hasa? Je, Mungu alijua ya kwamba mtu huyo atakapozaliwa atakwenda kinyume na kusudi la Bwana? Maana yeye ni Mungu ambaye anautangaza mwisho tangu mwanzo. Je, alihukumiwa kwa matendo yake akiwa duniani? Neno la Mungu linasema Yesu akawaambia makutano, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba si wazazi wake wala si wazazi wako waliotenda dhambi, hata laana iwe juu yako, wala sio magonjwa ya ukoo ya mababu na mababu, hata uteseke namna hiyo. Akawaambia si mtu huyo aliyetenda dhambi, isipokuwa imetokea ili kazi ya Baba yeye aliyenituma ithibitike ndani yake, watu wajue aliyenituma ni Mungu aliyefanyika mwili, nami pasipo mimi hakuna uzima, hakuna wokovu. Akawaambia wanafunzi wake, imenipasa kuzitenda kazi za Kristo, imenipasa kuzitenda kazi za Baba aliyenipeleka wakati ni mchana. Yesu alijua ana miaka 3 tu ya kuhubiri Injili, akasema mchana wangu ni miaka 3, na Baba Ameniandikia kutenda mema, kutenda miujiza na maajabu. Imehesabiwa, imeandikwa katika Torati, katika miaka 3 lazima ithibitike. Yuko mtu mmoja hapa ambaye amekwisha andikiwa ya kwamba atakuwa baraka kwa ndugu zake, ya kwamba ni yeye atakayewainua ukoo wao, ya kwamba ni yeye atakayekuwa baraka kwa taifa. Ni yeye ambaye ataondoa laana. Imekuwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akawaambia, unakuja usiku ambapo hatutaweza kufanya kazi, mtumikie Bwana maadamu ni mchana. Unakuja usiku katika usichana wako, katika usichana wako, haijalishi una miaka 14, una miaka 18, ukiwa kijana mtumikie, maana imekwisha andika utakapotimiza miaka 20 ndipo ile karama, ile hazina ndani yako itakapochanua, ndipo utakapoonekana genius, ndipo ile nuru itaanza kuangaza. Yupo mtu mmoja ambaye nuru yake ni uongozi. Yupo mtu mmoja hapa ambaye nuru yake ni biashara, lazima iangaze muda wote wa maisha yako. Yupo mtu hapa ambaye nuru yake ni kipaji cha kuongea, mwingine ni kuongoza wengine. Nuru yako haing'ari kwa sababu pamoja na kwamba ni mchana hautaki kazi ya Bwana ikaje thibitisha. Yesu akasema, subiri uone, nimeandikiwa katika Torati ya Musa na manabii, kila lililoandikwa nitalitimiza. Na hii iliandikwa ili watu wajue Mungu unaishi. Unajua nuru huangaza. Kwa jina la Yesu nyota yako iangaze. Unajua nuru husambaa. Kwa damu ya mwana-kondoo sifa zako zivume na jina lako lijulikane, lijulikane hata kwa wako, kwa jina la Yesu Kristo. Unajua nuru huvuta, huwavutia watu walio katika giza, huikimbilia nuru, hutafuta mwanga. Oh, haleluya! Nuru yako iangaze, watu waje kwako, wanywe na kula, wanywe na kula, ukawe ni kivuli chao, ukawe ni kivuli chao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia. Wamekufanya kipofu, huoni fikra. Leo hii natema mate chini, na finyanga, na finyanga tope kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ili Bwana kila kilichofichwa kikainuliwe. Haleluya! Alikuwa omba omba, asubuhi anaketi anasema saidia Bamayo. Mchana anaketi anasema ninaomba chakula. Biblia inasema alikuwa omba omba. Walimjua kwa miaka 40 ni omba omba. Kila roho ya umaskini iliyo katika maisha yako ninaifunga kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikafika wakati, na wakati wako ni leo. Ikafika wakati miaka 40, oh haoni, oh haoni, haoni jua, haoni yeye anaona giza. Anasikia watu wanasema, unasikia mungurumo wa gari, hiyo ni VX Land Cruiser. Unasikia mlio huo, hiyo ni ndege Airbus inaruka. Alikuwa haoni kitu. Sikiliza, kila kizuri kilichofichwa, kilichozuiliwa, usikione na kukimiliki, kinafunuliwa leo kwa jina la Yesu. Umesikia zipo ndoa zenye furaha, haujapata kuwa na furaha. Umesikia wapo watu wanaobarikiwa katika biashara hiyo hiyo unaifanya, na wewe unarudi nyuma. Sikia nikwambie, kila zuio, kila pazia, kila vazi, kila kifuniko kinacholeta giza kinavuliwa. Amenituma Yesu, ninavua leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hebu sema Yesu, finyanga, finyanga tope, tope la utukufu. Macho yangu yanaona Giza, macho yangu hayaoni utukufu wako. Oh, haleluya. Unajua, baada ya kukaa siku moja alfajiri alinyanyuka. Watu wa mtaa wa Mtambani wakamwona anatembea, amevaa vizuri. Alikuwa hajui kama suruali yake imechanika ama imechafuka, wala kola ya shati yake haijakaa vizuri. Akatokea akiwa smart. Wakaanza kuulizana, je, huyu ni yeye? Ni yule aliyekuwa naomba? Ni yule tulikuwa tunarusha shilingi 500 inalia katika chombo cha bati? Ni yeye? Mtu mmoja akasema ndio, ninaona sura yake ndiye. Wengine wakasema anafanana na yeye, anafanana na yeye. Oh, na yeye akasema mimi ndimi, mimi ndiye, sio kivuli changu wala sio picha yangu, ni mimi. Haleluya, kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninatamka, watasema ni yule alikuwa hana nyumba. Watasema hii nyumba ni nyumba ni ya kwangu, hati ya kumiliki hapa. Watasema huyo ndiye aliyekuwa na madeni, mbona anagawa pesa, anawapa watu pesa? Watasema hakika sifanani naye, mimi ndimi, kwa jina la Yesu. Watasema huyo ndiye alikuwa na magonjwa, na ugonjwa ule walisema hatapona. Utawaambia na alimwona Yesu, na amemwona Yesu, na alikutana naye, amenitoa katika shida zangu. Oh, haleluya. Nami naamuru watu watabishana kwa ajili yako utakapoinuliwa kutoka utukufu hata utukufu. Nami kadri Mungu aishivyo, nisiongoze madhabahu ya watu ambao hawana muujiza. Badili historia yako leo, badili historia yako leo, badili historia yako leo, badili historia yako leo kwa jina la Yesu. Ilikuwa historia, ilikuwa historia. Sikia nikwambie, hawakuamini. Sema hawataamini. Rudia tena, hawataamini. Wakatafuta wazazi wake, maana alikuwa kwenye shimo, alikuwa kwenye giza miaka 40. Ni nani aliyemponya miaka 40? Wewe ni maskini na wazazi wako, hata nyumba za majani wanajenga kila mwaka, mvua ya upepo ikija inaanguka. Miaka 40 jina lako halijawahi kusikika popote pale. Wakasema ni tapeli, hata lazima twende tuwaulize wazazi wako. Ikawa ni mabishano, ikawa ni historia. Wakaendea wazazi wake. Biblia inasema wakauliza, je, huyu ndiye ni yule mtoto wenu? Mama yake akasema, mnavyonena hivyo, nasikia lile tumbo la uzazi lililombeba tumboni akiwa kipofu linatikisika. Ni yeye, huyu ndiye, ni yeye, huyu ndiye. Bwana ameniona, Bwana ameniona, Bwana ameniona, maana ninawajua waliomfunga akiwa tumboni, waliotupa pepo la mauti likaingia ndani yangu likampiga pofu. Ameniona Yesu. Wakati wa Bwana ukifika, ni nani atakayezuia? Ni nani atakayezuia? Na mimi naamuru mguso wa malaika kwa jina la Yesu siku hii ya leo, ni yeye. Kamuuliza, ni wewe? Ni wewe? Akasema mtu yule aitwaye Yesu. Sema mtu yule, mtu yule aitwaye Yesu, aitwaye Yesu. Oh, nampenda huyo Yesu. Unajua yule jamaa alikuwa anasikia tu habari ya kwamba Lazaro alifufuliwa. Alikuwa anasikia habari ya kwamba Yesu aliwaambia upepo nyamaza, ukanyamaza. Alisikia habari kule Naini alipolizuia jeneza, akamwambia mjane yule, tua jeneza ile, mtoto amka. Watu wanaelewa wakasema nabii mkuu alisikia habari za Yesu, alikuwa hajaokoka wala alikuwa hamjui vizuri vizuri, ndio maana akajibu mtu yule aitwaye. Haleluya. Rudia tena, mtu yule aitwaye Yesu. Oh, haleluya.
Alitema mate. Alitema mate. Akanipaka tope machoni pangu, akaniambia nikanawe Siloamu. Sema nimenawa. Sema naona. Sema naona. Kwa jina la Yesu. Wakataka wamfuate Yesu, wakasema yuko wapi? Wakasema wapi? Akasema sijui, aliniponya, sijui kama alikwenda kusini ama mashariki, sijui kama yuko Kibororoni ama Peramiho, sijui kama amekwenda Mwanjelwa ama Pemba ya Unguja, sijui aliko. Baba Mungu akubariki, maana umeninywesha leo kiu yangu umeikata katika shingo langu, umeongeza sauti hii inayosikika kuzimu. Mvua za baraka juu yako. Amina. Shamasi, ninunulie soda, maana nimeshamwambia Mungu nakunywa hapa hapa. Kimbia we, malaika nakufuata tu huko, wala usijali. Oh, haleluya! Wakasema na wazazi nao ni waongo. Wakaenda kwa Mafarisayo, wakasema yupo mtu mmoja anasema amepona, na yeye alikuwa kipofu toka tumboni mwa mama yake, na leo ni siku ya Sabato, mkathibitishe. Akasukwasukwa. Kaambia, je, mtu huyu anayefanya miujiza siku ya Sabato si mwenye dhambi? Si mwenye dhambi? Akasema sijui ana dhambi wala hana dhambi, alitoka kwa Mungu. Ninyi wasomi mnajua neno moja ninajua, nalikuwa kipofu na sasa ninaona, nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Ninakwambia watabisha, watasema umehongwa, watasema umeiba, watasema ustahili. Je, ni neno moja ya kwamba umeinuliwa kutoka chini kwenda juu, ya kwamba umeponywa. Haijalishi watasema nini, wataona haustahili muujiza. Sikia, yupo yeye mwenye mamlaka, yupo yeye mwenye nguvu. Unahitaji imani tu, unahitaji imani tu. Unajua kwa nini Yesu alimwambia mtu yule aliyekuwa kipofu aende Siloamu? Sio Siloamu, birika la Siloamu lililomponya, sio kisima cha Siloamu. Yesu alitaka kijana yule, alitaka mwanamume yule aonyeshe kwamba ana imani. Tayari alikwisha mponya, akamwambia nenda Siloamu nawe, nami ninaomba uende Siloamu nawe. Toka hapa ulipo, uko hivyo kwa sababu ya imani yako iko bado chini. Ninalinena neno la Bwana siku ya leo, lakini moyoni mwako unasema hali yangu haibadiliki, lakini moyoni mwangu unasema nitapata wapi fedha, lakini moyoni mwako unasema mimi sijasoma. Sikiliza nikwambie, Yesu hahitaji elimu yako, hahitaji udaktari wako, Yesu hahitaji fedha, Yesu hajui ukoo wako. Aliweka ndani yako wakati ulipozaliwa kusudi lake, unaweza ukalitimiza ikiwa utaamini, ikiwa utaamini. Shout hallelujah to the living God. Hallelujah. Oh, amen, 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 amen. Watoto mapacha. Yeah. Happy. Alafu itakuwa wakiwa tumboni, kamoja kanapiga huku, kingine huku. Wakikaribia kuzaliwa, kingine kanamvuta mguu hivi. Tumwambia Bwana ni nini? Sema lipo taifa uliloliweka tumboni. Haleluya. Amina. Neno la Mungu linasema ukiwa na imani utafanya mambo makuu. Imani ni kitu ambacho kinamfanya mtu asiyetaka kutenda atende. Imani ni kitu ambacho kinaamuru kitu ambacho hasikii kikasikia.
Imani ni kitu ambacho yeye anasema haiwezekani, imeshindikana, Bwana anabadilisha. Ndio maana tukihubiri tunawaita waliofungwa chini ya bahari, njoo kwa jina la Yesu. Imani ni kitu ambacho kinamfanya yeye aliyeshikilia aachilie bila kupenda. Nami naamuru walioshikilia nuru yako waachilie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wapo watu ambao wamefungwa kwa imani. Sikiliza nikwambie, hata tofauti ya wahubiri si karama tu. Unaweza ukawa na karama na hauna imani. Imani ni kumwambia mchawi ambaye kijijini kwako wanamwogopa, unasema kwa neno langu unakuwa kipofu, utakufa nami nitaendelea kuishi uso kwa uso. Haleluya. Imani ni kusema ninakwenda kule ambako kuna moto na sitateketea. Anasubiri kutenda muujiza kwa ajili yako. Hata sasa wapo malaika wanajua umelia biashara imekufa, wanajua umelia una madeni mengi, mtaji umeharibika, wanajua unalia ile huduma imeondoka, wanajua umepita mahospitalini, madaktari wanasema haiwezekani, hatuoni ugonjwa. Wapo malaika, mmoja ana nguzo ya moto, moto, mwingine ana damu ya mwanakondoo, anataka kumimina, haioni imani, haioni imani, haioni imani. Sikiliza nikwambie, Yesu anajua shida zako, umemwomba sana, anazijua, aliwaambia Israeli, lakini ni wewe unayemzuia, ni wewe unayemzuia. Wapo waliotayarishwa, hata sasa wapo wanataka kunyanyua kutoka kwenye shimo, hawaioni imani. Wanataka kutoa kwenye madhabahu za magonjwa, wanasema huyu akipona hatampa Mungu tukufu, atasema ni, wanasema atadhani ni akili yake, ni elimu yake, atasema katika ukoo wao wamekuwa matajiri, kwa hivyo atadhani ni kwa nguvu zake na akili zake. Ndio maana umebaki hivyo ulivyo. Hata tukisema ni mwaka wa kupiganiwa, unashangaa utapiganiwa kuanzia wapi? Sikiliza nikwambie, yeye ni Mungu anayetenda. Pasipokuwa nuru alisema iwe nuru, ikawa nuru. Pasipokuwa kitu, wakati vilindi vya maji vimetanda, yeye aliondoa giza, akasema miti iwepo, wanyama wa porini, akaligawa anga. Pasipokuwa na kitu alitengeneza kitu. Kwa nini huna amani? Kwa nini una shaka? Yesu akawaambia wanafunzi wake, je, nitaiona hiyo imani siku nikirudi? Nitaikuta hiyo imani siku nikirudi? Imani yako iko wapi? Nani asome? Soma Matendo ya Mitume. Pengine nisome kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ya 14. Tulikubaliana unafungua na kunywa kidogo, fungua sasa ili baraka zimwendee yeye ambaye mbingu za mbingu zimeachilia. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8, Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo kama unavyonisikia mimi leo alipokuwa akinena, ambaye Paulo akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Haleluya. Paulo alipomwangalia mtu ambaye alikuwa kiwete, kipofu toka tumboni mwa mama yake, Kiwete toka tumboni mwa mama yake. Alipomwangalia pale Elisha, mtu ambaye hajaenda bado, akaona, Biblia inasema imani ya kuponywa. Ndicho unachokosa. Kuzimu imekuteka. Ni vipi unakuwa kipofu? Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia makutano, Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwafungua, kuwatangazia wafungwa walifungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena. Ni neno la Bwana siku ya leo. Toka tumboni mama yako, wewe ni kipofu. Unajua mtu asipoona, mtu macho yake asipoona nuru, Biblia inasema mwili wake ni giza. Unasema, askofu, mimi ni kipofu vipi? Ama mimi ni kiwete namna gani toka tumboni mwa mama yangu? Ndoto ile uliota ukianguka kwenye shimo lisilokuwa na mwisho imeleta upofu, hautainuka tena. Ndio maana kila unalolisikia una masikio lakini hausikii, kwa sababu ya ndoto ile uliota ukilishwa chakula, uliota ukivikwa vazi. Wapo watu hapa ambao sura zao sio hizi. Yaani unaenda kujiangalia kwenye kioo lakini sio wewe, una sura nyingine. Yupo mtu mmoja hapo alienda kwa Freemasonic, alituambia aliingia kwenye gari akavikwa nini? Mpaka hapa. Unaishi maisha hayo. Unatembea unaulizwa umefika wapi? Nimefika Mwenge, nimefika Mbagala, nimefika Pugu. Lakini ilipo vazi ulilovikwa mbali hauwezi kuona. Kila fursa inayopita hautaichukua. Kila kitu ambacho ni cha thamani hautaona kwamba ni cha thamani. Kila mbegu ambayo unaweza ukaitumia kukutoa hapo ulipo hautaiona. Mtu mmoja anaweza kukupa tu 20,000 akwambia chukua hii, nafanya kitu, ukasema hii haiwezekani, ni ya kununua soda. Kumbe ni malaika ametumwa na umefungwa usiweze kujua ya kwamba ndio wakati wa kuinuliwa kwako. Walikwenda watu wakafanya ibada za miungu ukiwa bado tumboni. Biblia inasema yeye alikuwa kiwete. Maana yake mtu ambaye hawezi kutenda vile anavyotaka. Roho ya mauti ikaingia, roho ya kufungwa ikaingia kwenye tumbo la mama yako. Ulizaliwa, lakini yalinenwa maneno ya kwamba mwisho wako wa kumiliki ni eneo dogo tu, hutaweza kutanuka, hutaweza kupanuka, jina lako halitasikika wala hautakuwa utukufu mbele za Bwana. Sema, e Yesu, haijalishi yupo mtu alinifanya kipofu toka tumboni mama yangu, alinifanya kiwete toka tumboni mwa mama yangu, ninakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Navunja madhabahu zilizowekwa kuniweka upofu, kunifanya kiwete kwa jina la Yesu. Maana yeye aliye kiwete atakaa hapo tu, hana mahala anapoweza kwenda. Yeye aliye kipofu hata akitembea hajui aendako, na safari yake hatafika. Sikiliza nikwambie, uliwahi kujiuliza ilikuwaje kipofu akaenda Siloamu? Maana Yesu alimwambia nenda Siloamu. Biblia haisemi kulikuwa kuna watu 4 wakamshika mkono. Yesu alimwambia nenda wapi? Je, yule kipofu alikuwa anajua Siloamu ilipo? Aliwahi kuiona? Aliwahi kuiona Siloamu?
Aliwahi kuiona Siloamu? Hajawahi kuiona Siloamu. Nami nakwambia lolote lile ambalo hujawahi kulisikia, hujawahi kuliona, lenye utukufu, mahala palipo hazina yako, palipo furaha yako, palipo baraka yako, unafika. Sema nafika kwa jina la Yesu. Kwa nikisoma neno la Mungu namshangaa huyu Mungu. Yeye Yesu alimuongoza. Inawezekana alikuwa amesimama namna hii. Roho wa Kristo akasema ndani yake, geuka kushoto, anza kutembea, hesabu hatua zako, zikifika 20 angalia kulia, angalia kulia, na kisha chuchumaa, nyosha mkono wako, utayagusa maji. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Ninamtuma malaika kwa ajili yako, yeye atakaye kuongoza hatua zako, kufikiri kwako, kutenda kwako, kwa jina la Yesu, ili usimame ukawe nguzo, ubadili historia. Sema nabadili historia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, amina. Waweza kusema. Ninahitaji mtu mmoja ambaye ana imani ya kuponywa. Ninahitaji mtu mmoja ambaye anasema maisha haya hapana. Sikia nikwambie, ukiwa mwana wa Mungu, kazi yangu sio kukwambia uokoke, ulikwisha kuokoka. Haleluya. Ukiwa mwana wa Mungu, Biblia inasema Yesu akiwaambia wanafunzi wake katika Yohana 15, yote alionayo Baba ni yangu. Hebu sema, yote alionayo Baba ni yangu. Tunapigana na shetani, maana imeandikwa kupigana kwetu ni juu ya falme za kuzimu. Uko hivyo kwa sababu ziko falme. Simama katika neno, simama katika maombi, simama katika imani. Ninahitaji mwaka ukipita uwe na ushuhuda, uwe na historia. Usiingie kanisani kwa mazoea. Amenituma Yesu kwa ajili yako na makusudi ya kwamba nilinene neno la uzima. Amenipa mamlaka, nikitamka inakuwa. Nahitaji mtu mmoja ambaye ana imani ya kuponywa kama yule kiwete. Mama, ulikuwa haujaenda, ulikuwa haujaenda kwenye ndoa yako unakwenda, ulikuwa haujaenda kwenye elimu yako utakwenda. Kiwete miaka 30 hajaenda bado, unakwenda mama, unakwenda kijana. Kipofu huwezi kusimama mahala ambapo Bwana atajitukuza. Utakwenda kwa jina la Yesu. Maana sikia, hata kama unafanya biashara, una genge hapa, lakini hiyo sio Siloamu yako. Bwana akufungue macho. Yupo mtu mmoja hata anaweza akakimbia mahala pa biashara kwa sababu ameambiwa kila mtu aliyefanya biashara hapa alishindwa. Unakimbia. Lakini ni kwamba Yesu anataka kazi za Mungu zithibitike, wajue ya kwamba ni wewe unaweza kusema na ardhi, unaweza kuziambia roho za kuzimu ziachilie, zikaachilia, unaweza kufungua malango yaliyofungwa. Usitumie akili yako wala hesabu wala elimu yako. Ndio maana watu wanahangaika badala ya kumtafuta huyu Yesu. Wanashindwa hata kuwa na muda wa maombi, wanashindwa hata kuhudhuria ibada, wanashindwa kuwa katika ibada. Wanasema tumeajiriwa, wanasema maisha ni magumu. Yatakuwa magumu sana kwa sababu uchumi wa Yesu Kristo unapiga hesabu ndogo sana, hazipo popote pale wala hazitaandikwa. Umekosa imani tu. Yapo mambo yaliyofungwa, akili yako haiwezi. Hata ungesoma kwa profesa, utalala kwenye mifereji na utakufa maskini na uprofesa wako. Kwani hujaona maprofesa wanahangaika? Hujaona wasomi wanahangaika? Vipo vifungo mwanadamu hawezi kufungua. Amenituma upofu wako uondolewe, uweto wako utolewe kwa jina la Yesu. Kamba zifunguke.
Muda wapo nilipo duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Kazi za Bwana nami nitazitenda wakati ni mchana, kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikia nikwambie, wa Ukristo wa sasa inatakiwa uwe Ukristo wa kumtukuza Mungu. Maana yake ni kwamba watu wakikuangalia wamwone Yesu, wamtukuze Yesu. Watamtukuzaje wakati wewe unaenda kuomba fedha kwa mlevi, unaenda kukopa kwa mtu asiyemwamini Yesu? Unawezaje kumleta kwa Yesu? Wanawezaje kuja kwa Bwana kama una imani ya kwamba kansa itapona? Ukaenda kwa Kalimanzira naye anajua unasali katika madhabahu hii, watawezaje kumwamini huyu Yesu? Wewe ndio utukufu wa Mungu, wewe ni nuru, amekuweka uwe nuru. Ndani yako kipo kitu, kama hujui muulize Yesu. Yeye amekuweka kuwa mbegu, kitota kitakuwa, kitazaa matunda, utakuwa baraka. Wewe ndio utukufu wa Mungu. Biblia inaposema duniani ni mahala ninapoweka miguu yangu, wewe ni miguu ya Yesu. Ukikanyaga mahala watu wajue Yesu amefika. Oh, nuru iwaangazie wewe, ukawe kivuli, wewe ukawe amani, wewe ukawe furaha kwao. Ndivyo Yesu anavyotaka. Falme za kuzimu kwa nini ziibuke juu yetu? Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nabadili historia ya maisha yangu, historia ya laana, historia ya magonjwa, ya umasikini. Nakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo.